Waswahili wanasema ukiona jogoo anawika jioni jue jua ndo linazama na usiku unaingia. Ndivyo ambavyo Ligi Kuu Tanzania Bara inazidi kupukutika na giza linazidi kuingia kwenda kumpata mshindi ambaye ataibuka kidedea na kufanya msimu 2019 2020 kung'aa kweli kweli machoni pa watazamaji na wapenzi na mashabiki wa soka nchini Tanzania leo. Kesho Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea kwa michezo kadhaa kupigwa, ambapo mchezo wa siku ambao unatazamiwa na wengi ni mchezo kati ya Simba Sports Club ambao watakuwa uwanja wa Taifa wakiwalika Mwadui FC. Na tukumbuke mchezo wa awali, raundi ya kwanza, Mwadui waliweza kushinda bao 1-0 kule Kambarage mjini Shinyanga. Hapa tunaungana naye afisa habari wa klabu ya Simba Sports Haji Sunday Manara akielezea kuwa hakuna namna, kesho hakuna sare wala hakuna kupoteza, bali ni ushindi tu ndo ambacho wanakifahamu wekundu wa Msimbazi Simba.
Sasa kesho tarajio letu ni nini? Tarajio letu kwanza ni kupata points 3. Wachezaji wanalijua hilo na technical bench ya Simba wanafahamu hilo. Lakini ili tupate points 3, mtaji wetu mkubwa Simba ni washabiki. Tunawaomba kesho mje kwa wingi kuhanikiza ushindi. Simba haihitaji tena tokeo la draw kesho wala la kupoteza. Kesho hakuna mpira una matokeo matatu. Kesho mpira una tokeo moja tu la ushindi. Narudia, wachezaji wananisikia, technical bench inanisikia. Kesho tunahitaji tokeo moja la kupata points 3.
Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara ambaye amebainisha na kutabanaisha kuwa wako moto kweli kweli na kesho kitawaka kunako dimba la uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia meneja wa kikosi cha Simba Sports Patrick Loimam na ameweza kuchagiza kuelekea mchezo huo na kusema sasa wameshaingia mchezoni baada ya mchezo wa kwanza kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya mafande wa Ruvu Shooting.
Kesho tunategemea kucheza mechi yetu na Mwadui. Ni mechi ambayo tunategemea itakuwa ni mechi ngumu, mechi yenye ushindani, hasa baada ya kuwa tumetoka draw katika mechi yetu ya mwisho dhidi ya Ruvu. Ni kweli hatukuwa tayari kiuhalisia, tulipata mechi yenye ushindani mkubwa na mwisho wa siku tukapata sare. Hatuna jinsi nyingine ya kufanya kwa ajili ya wadau wetu, wapenzi na wanasoka kwa ujumla, lazima tuje tupate matokeo. Kikosi kiko kamili, wachezaji wana mori, wana hari ya kuhakikisha wanapambana, lakini na mwisho wa siku ni kwamba lazima tutawaheshimu Mwadui kadri tunavyoweza, kwa maana ya kwamba ni timu mojawapo ya timu bora, kwa maana inaonyesha ushindani wa kila hali. Lakini mwisho wa siku tunategemea inshallah Mungu akijalia tutapata matokeo mazuri hapo kesho.
Na michezo mingine ambayo itapigwa hivi leo, tukiangazia ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara, inazungumza JKT Tanzania watakuwa pale Jamhuri Dodoma wakiwalika Singida United, Ndanda Kuchele watakuwa wanawalika Biashara United, na Mungu FC wao watawalika wakatamua wa Kagera Sugar, lakini pia Coastal Union watakuwa wanawalika wakatamiwa wengine wa Mtibwa Sugar kutoka Morogoro. Lakini pia Polisi Tanzania wakiwa kule Moshi watakuwa wanavaana na Lipuli FC, Mbeya City dhidi ya Alliance FC, KMC watakuwa wanawavaa Ruvu Shooting uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na mchezo wa mwisho ambao unaonyesha kwenye ratiba ni kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mwadui ambao utakuwa unaunguruma na kukamilisha ratiba ya siku ya leo ya kesho ya siku ya kesho. Kesho kutwa ni Young Africans dhidi ya Azam. Ni mchezo ambao pia tutakuja kuangazia hapa. Yote tutakuletea uchambuzi yakinifu na matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea kwenye mchezo huo. Mimi ni Master Plan, nyuma ya kamera Jizi Mnyama, John Richard Malwa. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakujia kupitia BonaTV. Naondoka namna hii.